Faza salama?
Salama tu bwana.
Heshima yako.
Safi. Tuko vijiweni.
Leo tumepata nafasi ya kuweza kutembelea tukusanye maoni kuhusiana na klabu ambayo inawakilisha mkoa wa Morogoro, klabu ya Mtibwa Sugar kushuka katika michuano ya ligi kuu, kudondoka mpaka katika michuano ya Championship League ama ligi daraja ya kwanza. Nini ambacho kimepelekea, na kama wananchi ama wakazi wa Morogoro hii kwa upande wenu mnaichukuliaje?
Sisi tunasikitika sana, Mtibwa ni timu kubwa na kwa kuondoka Mtibwa mkoa wa Morogoro tumepata kama oma ambayo unapiga sindano lakini uponi, unakunywa vidonge lakini uponi. Lakini tunapenda Mtibwa panapo majaliwa, tunataka Mtibwa tena ifufuke, ije tena ipande daraja, tuione hapa Mtibwa, tuione Simba, tuione Yanga, tuone nani, kila mtu sawa. Lakini kutokana na hali hiyo, Mtibwa tunaijua Mtibwa ya zamani, kwa kweli Mtibwa ilikuwa iko sawa sawa na kiuchumi, Mtibwa alikuwa wako sawa. Ni sasa hivi kiuchumi kwa kweli, tuache utani kwamba Mtibwa kiuchumi kidogo umepungua, na ndio maana hata wachezaji masilahi pale kidogo aste aste, sio kama zamani Mtibwa tunaijua ya Mecky Maxime. Ile Mtibwa inatisha mjomba, ukiingia hapo Simba na Yanga jasho linatoka, mkojo unatoka, sio masiala. Hii Mtibwa sasa hivi kwa kweli ni wachezaji wako, lakini kipato kimepungua kidogo ili kupata wachezaji kama wanavyostahili.
Kipato ndo tatizo pia.
Tatizo ni kipato Mtibwa.
Sasa ile timu ni ya taasisi na ipo chini ya viwanda, imekuwaje? Kwa nini matatizo yanatokea sasa hivi?
Hata sisi tunashangaa kwa nini Mtibwa iwe hivi. Kwa hiyo jibu hatupati.
Kwa wakazi wa Morogoro wanahitaji majibu.
Kwa nini Mtibwa ilikuwa timu kubwa ambayo ikija hapa kwa kweli Simba na Yanga hazipumui, mkojo unatoka, sio mchezo.
Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Mr. Ganzeli.
Mr. Ganzeli.
Mr. Ganzeli.